Bwana asifiwe. Mimi kwa majina ni Askofu Geoffrey Nyongesa wa Angel of Mercy kutoka eneo la Nyali, na nashukuru Mungu kwa kunipa fursa hii kusimama na kunena mawili matatu kwa ajili ya taifa letu la Kenya na katika upendo unaofanya watu kuwa pamoja. Na huu upendo ndio unaofanya ni kitu gani? Ni companies, ni makanisa, ni misikiti. Kila msikiti, kila kanisa ina kabila tofauti tofauti, na unakuta kwamba tunaenda sambamba na tukiomba Mungu, Mungu anatusikia. La pili, nataka kusema ya kwamba katika Biblia ya kitabu cha Isaya 41 mstari wa 21, Mungu ananena wazi pale akisema kwamba leteni hoja zenu zenye nguvu ili tukubaliane na apate kutupatia haja za mioyo yetu. Tunapoona mambo yamezidi huku na huku, tumkimbilie Mwenyezi Mungu wote pamoja, na tunapomkimbilia Mungu atatoa suluhisho ya nchi yetu ya Kenya. Hata kwa hii mambo ya kukosa mvua, ya kukosa nini, kuna mahali ambapo tumeendea vibaya, lakini Wakristo, Waislamu wa kila aina tukijiunga pamoja, tuombe imani moja na maombi haya yafike kwa Mungu, hoja zetu zitajibiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuko na umoja na tunaishi nchi yenye amani, yenye baraka, na amani hii inasimamiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na kila kiongozi anaponyenyekea kwa Mungu, Mungu humpatia baraka zake na akampa kipaumbele cha kuelewa na kueleweka kwamba anastahili kueneza amani na umoja na upendo. Upendo huu ndio Mungu alituachia, na tunapopendana tutazidi kubarikiwa, tutazidi kuinuliwa, na utaona jirani yako kama ni wewe mwenyewe, kwa sababu una tunda la upendo ndani yako. Kwa hivyo nashukuru kwa hiyo machache. Mungu abariki taifa la Kenya, abariki Mombasa, abariki maeneo yote ambao watumishi wa Mungu wanaokaa Kenya hii.